Na matibabu yake atakayopata na jeraha lake ukubwa wake ulivyokuwa, lakini madaktari bado wa Yanga hatujapata statement nzuri ya kujua atakaa nje kwa miezi mingapi kwa jinsi jeraha walivyoliona. Lakini kwa mvunjiko ambao ameupata Pacome inaweza kuchukua takriban miezi 2 mpaka 3, na mara nyingine inachukua mpaka miezi 4 kuweza kupona. Kwa hiyo kwenye kigezo cha umri, umri wake unamruhusu kupona kwa jeraha, lakini pia inategemea na matibabu aliyoyapata. Je, ni matibabu sahihi au ni matibabu yakoje? Kwa hiyo daktari wao ndo anaweza akatupa picha halisi ya Pacome atakaa nje kwa muda gani kutokana na jeraha lake mpaka sasa hivi jinsi ilivyokwenda. Na takriban sasa hivi imeshakatika kama mwezi na kitu, au kama sio mwezi, wiki kadhaa toka apate jeraha. Nafikiri ndio hivyo mkuu.
Kwa kiuhalisia kwamba ni tukio ambalo haliwezi likamweka nje moja kwa moja, atarejea mchezoni.
Hapana, lazima arejee mchezoni. Sisemi lazima, Mungu naye pia atamsaidia, anaweza karudi. Lakini jeraha hilo ni la kawaida sana, wameshapata wachezaji wengi na wamerudi wa Tanzania na nje ya Tanzania, na wamerudi vizuri tu uwanjani na kuendelea na career yao ya football.
Kwa kiuhalisia haraka haraka inaweza kumweka nje hata miezi 6 ama miezi 8.
Yeah, inawezekana kwa sababu huwa tunawapa wachezaji au mteja wetu jinsi ya kupona. Kupona ukimwambia mwezi mmoja inaweza kumchukua 2 weeks after au 2 weeks before anaweza akapona. Kwa hiyo inaweza kumchukua miezi 4 au miezi 3 nyuma kupona. Lakini kwenye kupona unaweza ukapona kwanza jeraha, baadaye kuanza kufanya mazoezi mdogo mdogo ndani ya mwezi, kufanya tena mazoezi ya competition ndani ya mwezi. Kwa hiyo inaweza almost ikamchukua miezi 6 kurudi kwenye pitch kwa mashindano zaidi.
Yaani akiwa fiti zaidi inaweza kumchukua miezi 6.
Yes, akiwa fiti zaidi inaweza kumchukua miezi 6.
Pamoja na hii miezi ambayo amepewa ya uangalizi ama inajumuishwa na hii miezi?
Yes, hiyo ni pamoja na ile miezi ya uangalizi.
Kwa hiyo inaweza kuwa 8 ama inaishia kwenye 6 hii hii.
Inaweza ikaishia kwenye 6 kulingana na uponyaji wake na kufuata masharti ya daktari. Inaweza ikachukua miezi 6.
Na mara baada ya
Na tunasema hiyo miezi 6 ikoje? Miezi 6 hiyo inaweza ikawa ipo ndani pia program ya kocha wa fitness pia baada ya kurejea, kwa sababu mteja akitoka kwenye matibabu lazima umkabidhi fitness coach. Fitness coach atamwangalia level ya ufiti wake na je ataweza kumudu kwenye kitengo chake cha fitness kwa muda gani kabla hajarudi kwenye kucheza mpira, kwa sababu kucheza mpira ni kingine na fitness ni kingine. Kwa hiyo lazima arudi kwanza kwenye fitness, arudishe fitness level. Baada ya kurudisha fitness level lazima sasa aende sasa kwenye tactical na nini na kuchezea mpira. Ndio huko unaposemea inaweza akamchukua mpaka miezi 6 kufika.
Na mara baada ya tukio wengi kulishuhudia, wengi walikuwa na mashaka kwamba mchezaji Pacome umri wake ambao zaidi ya miaka 26, wanaamini kwamba kwa tukio kama lile ni ngumu yeye kurejea tena kwenye hali kama ya awali kwenye michezo. Hili wewe unaweza kulizungumzaje dokta?
Umri wa miaka 26 sio umri mdogo na sio umri mkubwa sana. Yaani takriban hiyo age mpaka miaka 30. Mwili unabadilika. Mwili unaweza kubadilika, lakini pia mwili unaweza kubadilika pia kwa maradhi. Kuna mchezaji mwingine akishaona ameshapata injury kama hiyo, yeye mwenyewe tu counseling yake inamuonyesha kwamba mimi sitaweza kuendelea. Lakini kwa wengine wanaorudi vizuri na wamepata matibabu mazuri, wanarudi kwenye competition na anaweza akacheza vizuri zaidi ya yule ambaye alikuwa ni mzima. Kwa hiyo ni mambo ya kuomba Mungu pia kwenye masuala ya matibabu. Yes.
Unataraji kumuona kwamba kwenye msimu huu akirudi kwenye klabu ya Young Africans ama tusitarajie hilo?
Tutarajie, lakini mimi sio msemaji wa Yanga, lakini daktari anaweza akatusababishia kwamba anaweza akarudi kwenye Yanga na akaperform vile vile. Pia mchezaji mwenyewe akiweka nia na competition yake mwenyewe anavyoona kwa wachezaji wa Yanga walivyo, na competition pia ya mpira wa sasa hivi, mpira umekuwa umebadilika sana, umekuwa ni wa kasi sana. Kwa hiyo tunaweza tukajua kama atarudi au hataweza kurudi ni yeye mwenyewe sasa na makocha wake.
Lakini tukizungumza kitabibu, wewe ni daktari mzuri kwenye maeneo hayo.
Ndio.
Nadhani ingawa bado ripoti kamili haijawekwa hadharani, lakini kwa jinsi ambavyo inavyosimuliwa tukio lilivyo, mawazo yako yakoje kwenye engo hiyo ya kurudi yeye?
Ndo nasema ubora wa matibabu ambayo atakayopata na nilio Pacome ndio utasababisha aweze kurudi vizuri uwanjani. Lakini madaktari ndio wanatakiwa kusimamia hilo pamoja na uongozi mzima wasimamie matibabu wanavyopata, na baada ya matibabu pia arudi kwenye fitness.
Baada kwenye fitness arudi kwenye mpira. Kwa hiyo ni mambo ya department zote kushirikiana ili mchezaji aweze kurudi akiwa kamili, lakini kwa sasa madaktari wanatakiwa wakave pati kubwa sana kwenye yeye kupona.
Kwa hiyo kama anapatiwa matibabu mazuri ni rahisi yeye kurudi mchezoni kwa haraka zaidi.
Kabisa, sahihi kabisa.
Wengi wanazungumza kwamba hili ni tukio ambalo baya zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Unaweza kukubaliana na hilo?
Kwenye hivi karibuni, kwenye miaka 10, miaka 5 iliyopita kwenye ligi, lakini tunazungumzia ligi ya NBC Premier League.
Ndio.
Ni tukio kubwa kwa kweli kutokea kwa mvunjiko ule ambao aliupata, lakini kwa matukio mengine ameshawahi kutokea ya watu kugongana vichwa kwa vichwa, kupata ile head injury na akapata matatizo makubwa. Kama tulikumbuka, afikiri mchezaji kama sio wa Mtibwa wala wapi alipata head injury na akapoteza maisha. Lakini kuna wachezaji wengine ligi tofauti tofauti za chini wanapata shida hizo, lakini kwa NBC Premier League ninafikiri ndio mchezaji wa kwanza kupata tukio kubwa zaidi na baya.
Na hivi tukizungumza kiutaalamu, ilikuwaje ikatokea hali kama ile? Yaani kwamba ukiangalia kwamba wengi hakutarajia kuona kwamba ingekuwa issue kama ile, ilikuwaje? Yaani moja kwa moja mtu ikatokea tukio la kuvunjika kwenye eneo kama lile.
Tunasema kwenye mchezo kuna kuwa na injury. Kuna injury za contact, sababu mchezo wetu sana wa football ni wa contact, sawa? Sababu kama ni mchezo wa contact ni lazima mtu akikugusa uweze kuumia, sio kama zile injuries zingine ambazo zinatokea mtu anakimbia mwenyewe anajikwaa anaanguka. Lakini ile ya Pacome tuliiona kwamba kuna mtu alimchezea rafu, na ile rafu ndio iliyosababisha hiyo tukio. Kama ingekuwa mchezaji ana, tunasema ile ana move mwenyewe alafu akapata injury, tungesema ni lack of fitness za wachezaji wengi. Maanake kwenye ligi ya Tanzania wengi wanakuwa na lack of fitness. Lakini kwa Pacome kwa sababu alisababishiwa na ni mchezo wa contact, lazima inatokea ajali kama zile mbaya. Kwa hiyo nafikiri tu ni swala tu la injury kwenye mchezo ni kawaida.
Kwa hiyo ilitokea kwa sababu ya spidi kwa tukio kama lile, yani namna spidi wenyewe ilivyokwenda ama namna sema iliyompiga ilikuwa sio sehemu sahihi.
Hapana, tukisema spidi, kwa sababu unaweza hata kama hauko kwenye speed ukakatwa na ukavunjika vile vile au ukapata injury. Kwa hiyo nafikiri ni movement ambayo ilitokea uwanjani ya kukimbia na mtu kumuingizia mguu sehemu ambayo ni hatari zaidi, sababu tunasema kwenye miguu sehemu ndizo hatari sana kwenye kuvunjika, kwa sababu ndio contact nyingi zinatokea hapo, mpira unapopigwa hapo. Kwa hiyo ukikimbia na ukifanyiwa contact ni rahisi sana kuvunjika, lakini tuseme sio swala la speed, unaweza ukasimama na mtu akakukata na ukaumia pia.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.